Kila mwaka shirika la habari la Uingereza BBC hutoa orodha ya wanawake 100 duniani ambao wamefanya mambo makubwa katika nchi zao. Mwaka jana katika orodha kama hii hii alikuwepo Mtanzania ambaye ni Rebecca Gyumi. Alitutoa kimasomaso katika orodha hii hapa. Je, kwa mwaka huu Tanzania ikoje? Ukweli ni kwamba Tanzania hakuna aliyetajwa. Nchi ambayo imefanya vizuri zaidi katika orodha hii ya mwaka huu 2021 ni Afghanistan. Kuna wanawake wengi sana kutoka Afghanistan ambao wametajwa. Na katika hii list ya BBC's 100 Women of 2021, Afghanistan wameweka kama kipengele kabisa. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba mwaka huu kuna wanawake wengi kutoka Afghanistan. Alafu kuna utamaduni na elimu, kuna burudani pamoja na michezo, kuna siasa na wanaharakati, alafu kuna sayansi na afya. Jumla ni wanawake 100. Sasa hapa juu tu tuna Halima Afshide ni kutoka Afghanistan, alafu Kenya imeingia hapa, huyu anaitwa Halima Aden. Tumfahamu vizuri. Halima Aden ni mrembo mwenye asili ya Somalia, lakini amezaliwa katika kambi ya wakimbizi nchini Kenya. Na mwaka 2017 alisign katika moja ya makampuni makubwa kabisa ya urembo duniani, IMG Models, na kuwa anafanya modeling akiwa amevalia hijab. Kwa hiyo yuko tofauti kidogo katika modeling yake. Ni Muislamu anafanya modeling lakini akiweka mbele zaidi tamaduni za Kiislamu, kwa hiyo anavaa hijabu na vitu kama hivyo. Na amewahi kukava katika majarida makubwa kama British Vogue, Allure pamoja na Sports Illustrated akiwa ile ni swimsuit edition. Lakini mwaka 2020 ilibidi ajiondoe katika modeling kwa sababu ilikuwa haiendani na dini yake ya Kiislamu. Lakini ameendelea kutengeneza impact kwa namna ambavyo anaishi katika masuala ya fashion pamoja na zaidi ya hapo. Kwa hiyo huyo ni Halima Aden kutoka Kenya, ameingia katika orodha hii ya wanawake 100 waliofanya makubwa kwa mwaka wa 2021. Kuna Nigeria huyu hapa anaitwa Oluyemi Adetiba, alafu kuna Afghanistan. Afghanistan kama hawa, haina haja ya kuwataja wote, nitakutajia tu wale ambao I think wanaweza tukawa tunawafahamu vizuri. Kuna huyu hapa mbunge wa Uingereza anaitwa Natasha Asghar, vile vile ameingia. Alafu Afghanistan wengi, kuna Mexico huyu hapa, Afghanistan, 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 kuna Uingereza, kuna Ireland, Afghanistan tena, Canada, Afghanistan, Uingereza, Afghanistan, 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 Marekani, Afghanistan, Argentina, Iran, Afghanistan, Afghanistan, Somalia huyu, Afghanistan, Pakistan, Afghanistan, Iran, Afghanistan, Afghanistan, India, Afghanistan, Afghanistan, Afghanistan. Huyu hapa ni Uingereza, Iran, Indonesia, Marekani, Misri, alafu Cameroon, Chile, Ufaransa, Afghanistan, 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 Samoa, Iran, kuna Marekani, kuna Ethiopia, Afghanistan, Afghanistan tena, alafu kuna South Africa, Zimbabwe, Nigeria. Huyu Nigeria anafahamika sana ni Chimamanda Ngozi Adichie, ni mwandishi mzuri sana wa vitabu vya riwaya. Then Kenya anaitwa Lynn Ngugi, yeye ni mwandishi wa habari na amekuwa akifanya kazi katika platform ya Tuko Digital News Platform. Hongera sana kwa ndugu zetu Tuko, wamefanya vizuri, wameingiza mtu katika orodha hii. Amekuwa akifanya stories zinazovutia watu, stories za maisha, na hiyo ndio imemfanya aingie katika orodha hii hapa. Na vile vile amewahi kushinda tuzo kama ya Cafe Ngoma Humanitarian Journalist of the Year Award ya mwaka 2020 na zingine. Amekuwa akifanya vizuri sana, na pia alianza media, mambo ya media akiwa na Cure Films na kisha akajiunga na Qatar Foundation. Na Ngugi kwa nchini Kenya anafahamika kama influencer katika social media na amekuwa akikubalika sana kama mwanahabari wa huko nchini Kenya, na ndio maana Lynn Ngugi ameingia katika orodha hii vile vile. So inawafanya orodha hii iwe na Wakenya wawili. Alafu inaendelea, kuna Marekani, kuna Afghanistan, Brazil, Papua New Guinea, kuna Afghanistan, India, Afghanistan, Afghanistan, Argentina, Afghanistan, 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 Uingereza, Afghanistan, Ufaransa, Afghanistan, Uingereza, Poland, Myanmar, Marekani, Afghanistan, China, Myanmar, Namibia, Afghanistan, Marekani, China, Afghanistan, Macau, Huyu ni mwigizaji maarufu sana huyu, anaitwa Ming Na Wen. Ameigiza katika filamu mbalimbali. Ameigiza katika filamu ya Mulan ambayo ni animated ya mwaka 98 na Mulan ya pili ya mwaka 2004. Alafu mwingine anayefahamika zaidi hapa ni Rebel Wilson, ni mwigizaji wa Hollywood ambaye ana asili ya Australia, anatokea Sydney. Amewahi kushinda tuzo ya Oscar na ameigiza filamu nyingi sana hasasa za comedy. Na kwa sasa amepungua sana, alikuwa mnene, kwa sasa amepungua kweli mwili wake. Ameingia vile vile katika orodha hii. Then inaendelea Afghanistan, Pakistan. Malala huyu anafahamika sana, ni Mpakistan, ni mwanaharakati lakini pia ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Amekuwa mwanaharakati kwelikweli wa masuala ya elimu kwa wanawake ama kwa wasichana. Kwa hiyo naye vile vile Malala ameingia katika orodha hii. Then kuna Yuma pamoja na Afghanistan mwingine huyu hapa. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wanawake 100 wa BBC waliofanya mambo makubwa kwa mwaka huu 2021. Tanzania kwa bahati mbaya haipo mwaka huu, lakini mwaka jana tulikuwa na mwakilishi ambaye ni Rebecca Gyumi. Mwaka huu Kenya wana wawakilishi wawili, Halima Aden pamoja na Lynn Ngugi ambaye ni mwandishi na mfanyakazi wa Tuko Digital. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.